Malalamiko hayo hushughulikiwa na kamati ya sekta chini ya mhusika wa mradi, na iwapo mfidiwa hataridhika anaweza kukata rufaa kwa waziri husika. B, Mheshimiwa Mwenyekiti, chombo cha kupitisha fidia stahiki kwa wananchi tayari kimeshaundwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tume hiyo maalum tayari imeanza kushughulikia malalamiko na tayari, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeshawasilisha taarifa yake kwa serikali, na katika vigezo ambavyo imetumia ilikuwa ni pamoja na viwango vilivyokuwa havijaridhiwa na wafidiwa pamoja na maeneo yanayoathirika baada ya utekelezaji wa mradi ili kufanya mapitio ya fidia zilizolipwa na kuishauri serikali juu ya hatua stahiki za marekebisho. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu. Mheshimiwa Jaku, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri kuwa mazuri, lakini vile nimwombe dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na umri mrefu, maanake ameonyesha uwezo mkubwa katika baraza hili kucheza posishani zote za baraza hili. Kwa waziri makini, Allah akulinde mpaka bajeti hii tumalize, maanake umecheza kweli kweli. Mungu shahidi kwa hili. Mheshimiwa Waziri, kwa ukweli na uhalisia hauko hivyo. Hapa wakulaumiwa mtathmini au watendaji wako, ukweli hauko hivyo. Kuna manunguniko makubwa. Ingekuwa amefuatwa haya yasingetokea manunguniko ya wananchi kwa swala hili. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Jaku. Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub kama ifuatavyo. Ndio, tunakiri kama serikali kwamba kumekuwa kuna malalamiko na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameona ni muhimu kuunda tume ili kwenda kushughulikia hayo malalamiko na baadaye tume hiyo ikiwasilisha ama imeshawasilisha taarifa yake kwa serikali na tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa maagizo kwa serikali ama kwa vyombo vinavyohusika kuendelea kuchukua hatua stahiki kama zinazofaa. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Jaku amecite kifungu cha katiba 17C, lakini naona ame overlook kifungu hicho hicho 17A, maanake kifungu cha 17C kinasomwa pamoja na 17A, 17B pamoja na 17C. Sasa masharti ya kifungu hicho pia imeelezewa namna gani process hii itakuwa inafanyika. Serikali ina haki ya kuchukua ardhi kwa ajili ya manufaa ya wengi na tathmini kuendelea kufanyika. Kwa hivyo Mheshimiwa, hata hivyo kwamba hayo tayari yameshafanywa kazi na taasisi husika zinaendelea na mapitio kutokana na recommendations ambazo zilitolewa na tume ile ya kutathmini malipo ya fidia katika miradi ya serikali.